Yes, bwana, kama kawa inakuwaje Michezo Media Tizo leo kembe nambari moko as always tuko na mwanangu Captain Nyota ndani ya Flamingo ama ni Pride in Flamingo hapa Mombasa, ambapo leo tunafanyika the old school ama the bongo ama old bongo, hey, old school, hey, school old school bongo vyote vile, lakini tuko ndani ya Pride Inn hapa. Unajua yani kama kawaida tu, unajua leo ni kuua tu, na hii namba ni 50th edition. Tuko ndani tayari hapo, alafu unajua wasanii ni wengi kama unavyosikia, tuko na mwanangu Susu hapa, ni kati ya wasanii ambao wataperform. Kama unajua ukiona jembe fulani hivi unajua ambao watafanyika hapa sio kitoto, sio kitoto. Inakuwaje Susu?
Mzuka.
Nyama kabisa mzee baba.
Nashukuru.
Au sio?
Pole.
Mambo wanaenda.
Ah, mambo yanaenda kama unavyoona, tunakanyaga mashoo tu mdogo mdogo eh.
Au sio? Unajua sasa niko na look kama hizi za kusonga songa hivi wanikumbusha ni za zile nyimbo za kitambo ama warembo wa Mombasa. Bwana naongelea vitu kama Sonona Sonona. Labda tutegemee playlist ya leo inakaaje mzee?
Leo kutakuwa kutamu kwa sababu naangalia crowd yenyewe nao wanajua kila nyimbo.
Naam.
So tutakwenda nao.
Au sio bwana?
Tutawachanganyia mbaya sana.
Bwana. Ninasema kwamba labda wajua hii old bongo school ilivyo ama old school bongo ilivyoanza, kulikuwa na pressure kwamba watu ni ile team ni ya kibongo. Watu labda wakaona labda ni wasanii wa bongo ndio wanaletwa hapa. Ikawa inapigwa vita sana, but this time 5th edition ndo ameonekana Susumila kwenye the old school bongo. Maybe labda niseme tu kwa ujumla tu wewe una kipi cha kuongea kuhusiana kwa show kama hii mwanzo?
Unajua kila mtu anakuwaga na idea yake na kila mtu anatafuta hela kimpango wake. So wewe ukiona pengine kama hii haiko ki Kenya sana ama unaona pengine i favor coast, so uje na coast, njoo na old school coast, tuone utafanyaje na wewe.
Naam.
Yaani kitu mimi najaribu kusema ni kwamba wacha kila mtu atafute hela kimpango wake tu. Na sio ati inaitwa old school bongo
Kenya ni classic.
with a touch ama with a sijui nini of Kenyan classics.
Yeah.
Yeah. So wao wenyewe walikaa na wakaona, kwa sababu kiukweli kwamba huko nyuma mziki wa bongo ulikuwa unafanya vizuri sana, kwa sababu hata mziki wa bongo kitambo uingie huko Kenya, yeah, the rest of Kenya ulikuwa unafanya vizuri hapa sana. So ni kitu rahisi, huwezi taja hizo nyimbo za zamani kama hutataja pia, yani kama hizo bongo flavor za kitambo haziko, hauwezi taja kina Siasa Duni, kina Ngangari Kinoma, kina Kazo, kina nani bila kutaja kina Matonya na kina Kiuchila na kina nani, umeelewa? So mi sioni kama ni big deal vile yani. Muhimu ni kwamba mashabiki wana, yani jamaa walikuja na idea, na kama unavyoona watu wamefurika na watu wanaimba kila nyimbo, it means wanabambika.
Yes, sure.
So wewe kama ubambiki, hiyo ni shida yako.
Sio bwana.
Yeah.
Bwana sawa, kwenye line hapa na kuona wewe uko pale Jua Kali na pia Mr Blue vile vile. Mchana tumekuwa piga story na Mr Blue na tulikuwa na pia kijana wako naongelea KO pale. Nilitoka ni kiposti pale. Imekuwa ni gumzo sana kwa watu wanasema kwamba KO ameenda kushobokea msanii mkubwa, msanii ambaye hamjui. Baadhi ya watu ambao wamecomment ni wewe pia tumeona comment yako pale ukicomment. Labda watu wako labda unamtetea KO. Maybe kuiangazia tu zaidi ile comment yako. Labda ulikuwa unazungumzia nini kuhusiana na comment yako?
Watu wanapenda sana kuwa negative. Watu wa Coast tuko na shida, tunapenda negativity sana. Kila kitu si tunaongea hata pengine Mr Blue mimi anijui na it's not a crime. Pengine sija cross njia yake, umeelewa? Ni vitu vya kawaida. Na mtu kwenda kuongea na msanii mwenzake sio kushobo. Nyinyi mnataka tufanye collab na watu. Nyinyi mnasema tunawashobokea. Mimi nakumbuka nikifanya Warembo, kuna watu walianza, oh, anaenda Tanzania, anaenda WCB, anapewa wasanii ambao hata hawahit. Umeelewa? Anapewa Lava Lava, msanii ambaye hata watu hawamjui wala nini. Je, una nini?
Wewe tulia eh.
Umeelewa? Na mwisho tulienda kutengeneza ngoma moja noma sana, Warembo wa Mombasa. Umeelewa? Na after hapo nilienda nikafanya na Mbosso. Watu wakaanza, mbona kwenye posta Mbosso ndio yuko mbele, Susumila yuko nyuma, sijui nini, sijui. Yani tunapendaga, kama unakumbuka hiyo time hiyo posta tu ilivyotoka, watu waliataki hiyo posta. Kwamba kwa nini Mbosso ndio yuko mbele, Susumila yuko nyuma? Kwa nini verse ya Mbosso ndio imeanza, Susumila yani tunakuaga na issue nyingi za kijinga. Wacha kila mtu aangalie kile kitu ambacho kinaweza msaidia. Wewe kama unaona haikubambi, nenda kule ambako kuna kubamba, kwa sababu wasanii ni wengi na wasanii wanafanya moves tofauti tofauti. So kama unaona Susumila hakubambi, kuna KO pale kando, mshabikie. Kama KO akubambi, sikupi, una nini? Achana naye.
Mwache Susumila bwana.
Wewe achana na mimi. Sitaki.
Mwache Susumila. Wenzetu.
Kama wasanii ni wengi, wacha kufocus na wale watu wa upendi, wacha kufocus na wale watu hawajui kuimba.
Focus na wale ambao wewe unaona unawapenda, focus na wale watu ambao unaona wanajua kuimba. Tunapenda kufocus na vitu vibaya, na ndio maana watu hawaendelee, kwa sababu kama ungekuwa unampenda Tizo, msupport Tizo, wacha kumuingilia tonani huyu, wacha kumuingilia Captain Nyota ambaye umpendi.
Captain.
Wachana na Captain Nyota, wewe umpendi huyo, msupport Tizo aendelee.
Mwache.
Sasa wewe wampenda Tizo lakini umeng'ang'ana kumponda Captain Nyota. Huyu Tizo utamuendeleza saa ngapi, ama utamsaidia saa ngapi, ama utampatia support yako saa ngapi?
Au sio bwana?
Hapo ndo sisi tunakosea.
Eh bwana.
Yeah.
So kipi cha kuambia watu kama hao? Kipi cha kuambia?
Si wakwende.
Tulia sasa. Hebu unajua inaweza kuwa maybe ni elimu ndo hawana. Ni elimu maybe hawana.
Jamanini, jamanini, tuache kufocus na vitu ambavyo hatuvipendi.
Eh?
Let's focus on vile vitu ambavyo tunavipenda, tuvinacha. Kwa sababu kwa nini ushughulike na kitu ambacho hakikufurahishi?
Sure.
Uone kama wewe ndio unajisumbua akili. Angalia kile kitu ambacho cha kufurahisha uongeze umri. So kama upendi pigo za Susumila, wachana na Susumila. I'm very sure unampenda Masauti pengine pale kando. Support Masauti. Wachana na Susumila. We huyo hajui kuimba au mpendi. Umeelewa? Kama umpendi Masauti, kuna Eko pale. Support Eko. Wacha kuponda Masauti. Sijui kama unanielewa. Let's just flip that.
Soma kabisa.
Yaani tuache kuangalia vile vitu vibaya, ama tuache kuangalia ubaya, tuangalie ule uzuri.
Yeah.
Sawa? I believe hapo watu wataendelea, lakini sisi tumefocus na vitu vibaya alafu tunasema watu wetu hawaendelee. Sasa kama pengine Masauti amefanya kazi pengine na Khaligraph, ngoma nzuri inaenda. Una focus na Susumila ambaye atoi ngoma. Susumila ameishiwa sijui nini. Wachana na Susumila, nenda support Masauti aendelee mbele, ama vipi?
Au sio bwana?
Hivyo ndo watu watasonga mbele.
Eh bwana sawa. Of late sasa tumeona Susumila ni mtu ambaye yani watu wanasema kama comments wanasema kwamba sasa Susu amekuwa ni mtu wa Mr Opinion. Ina maana kwamba kitu kila kina maybe kitu kina trend kimetoka kina trend, Susumila lazima atatoa mtazamo. Speaking of that, juzi tumeona ile story ya maproducer kuambia Nairobi. Tuko na record video kiongelea the same issue. Juzi pia tuko na Khaligraph Jones amerekodi kuhusiana na watu kuibia manyota nini. Tuko na Susumila pia ameenda pale yani tuseme akatoa kauli. Sio labda inakaaje upande wako?
Kwa sababu I believe niko na experience kubwa sana kwenye industry na kuna vitu vingi. The fact that baada ya miaka mingi sana bado niko hapa na bado niko relevant inamaanisha kuna kitu fulani najua. So niko na opinion ya vitu vingi kwa sababu niko na experience kwenye industry, niko na experience kubwa sana.
Au sio bwana? Bwana sawa, usiku wa leo hapo nashare jukwaa na Mr. Kabe. Sijui kama bedheni mara ya kwanza ama ni ishaitokea kufanya kushare jukwaa moja na Mr. Blue ama Jua Kali.
Jua Kali nishafanya naye show nyingi sana, ma road show nini nyingi sana.
By the Jua Kali ya.
Yes. But Mr. Blue I think bado sijawahi kuwa naye kwa stage moja.
Bwana.
Yeah.
Maybe to expect kwa sababu wamesema mchat tukiongea naye niambia yeye yuko tayari, yuko open kwa mtu yoyote kufanya kazi naye. Maybe to expect sababu ukiangalia nyote wawili ni legendary, to expect something from them au from you guys.
We'll see about that kwa sababu Jua Kali hata nimeshaanza maongezi na Jua Kali. Watu wake ni watu wangu. Nimejuana na Jua Kali from 2005 nilienda Calif. So tunaheshimiana, tumekuwa naye kwa stage nyingi na vitu kama hivyo. So kuna kazi I think tutafanya. Mr. Blue acha tuone. Yeah.
Sawa, nilipokuwa nakuja huku kuna mwanangu mmoja ameniambia mwanangu ukipata na Susumila leo muulize. Kwa nini Susumila amekuwa yeye sahihi ndo kila show itatokea anapewa yeye tu, si mtu mwingine? Ama tuseme labda hizi show zinatokea kama hivi, anaonekana tu yeye. Ina maana kwamba kwa sababu watu wengi wanasema kwamba wasanii wa zamani huenda kawa wana undercoat, wanapewa pesa ndogo, lakini kwa majukwaa wana perform tu wao. Sijui akaje upande wako, mbona Susumila ndio yeye kwenye kila show anakaa ni yeye tu? Kwa nini? Na sio wasanii wengine?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naam, ndugu yangu.
Ukiwa juu hata ukaitisha milioni 10 kama unahitajika utaitwa tu.
Yeah.
Sawa? Na uki underquote kama una faida hakuna mtu anaja na wewe.
Hata ukaanda court.
Hata ukasema utakuja bure. Kama hauna hiyo hype, hauna hiyo clout, haujulikani, ngoma zako hazijulikani, hakuna kitu kitaonekana. So I think hizo ni story tu watu wame cause jamaneni, show sifanyi peke yangu. Nimeona Kelechi sijui alikuwa na show wapi, sijui umeelewa? Masauti I think next weekend ana show. Kwa nini kila time Susumila Susumila Susumila? Mbona wale watu wengine hamuongei? I think hao ni wale wale tu.
Bwana, hiyo niseme
Kuna watu ambao tu wanakuwaga na shida na mimi, lakini sasa wana shida na mimi lakini kazi hamfanyi. Sawa? Mimi nala, Kitu ambacho nimekipanda bro, nimefanya kazi miaka mingi. Sawa, nimeinvest katika hii sanaa miaka mingi na nimeinvest millions, tens of millions of shillings.
Bwana.
Oh, nafikiria itaenda hivi bure bure?
Yes.
Hata Jua Kali unaona wewe kuna ngoma gani ya Jua Kali latest waijua? Lakini Jua Kali last week nilimwona alikuwa Hola, alafu akawa na show sijui Kisumu. The other weekend alikuwa sijui UK. Leo tuko naye hapa.
Au sio bwana?
Yeah.
Muonekano wako leo nani amekusimamia? Mama naye amesema leo nataka nisonge ama leo lazima sema tu wave leo.
Unajua nimefanywa nini? Asubuhi nimeamka. Asubuhi nimeamka. Nikaambiwa toka hapo nje kuna mtu amekuja anafaa kushughulikie. Kuna nini? Wewe toka nje.
Nani amesema hivi?
Mama watoto.
Asante.
Sasa yeye ndo amepanga kila kitu. Yeye amesema leo wewe wacha watu wakuone vile mimi nataka.
Ah.
Hivyo tu. So yeye ndo hata nguo pia amenunua yeye.
Au si?
Kila kitu yani tuseme leo yeye ndo ameamua, mtaona sio hizi, kuna zingine.
Au sio? Sasa malizia kwa vibe the stage, watu bebe watarajia nini kwa stage mbali, ngoma gani na gani? Malizia.
Ngoma kama zote. Susumila bado niko ngangari, niko ngangari kinoma. Hiyo ngoma ni ya 2008. Hiyo ni miaka kama 16 nadhani.
Au si?
Kuna Siasa Duni na miaka kama 17. Kuna Kide Kide na miaka kama 10. Ngoma Itambae na miaka 12, sijui 13.
So tutaenda hewani sasa hivi.
Sasa hivi tu.
Bwana sasa mdogo mdogo muda wako mdogo.
Pamoja au sio?
All the best mzee baba. Wewe kabla nyota twenzetu tukapiga show.